Uhali gani mpenzi mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika kipindi cha kupendwa cha My Movie kinachokujia kila siku ya Jumapili. Na ndani ya kipindi cha My Movie bwana, tunakuwa tunaweka ndani ya kodi ile jina la movie, na baada ya hapo mchambuzi atakupatia utamu, jina na vitu vingi ambavyo vimetokea. Vionjo vionjo vinaanza hapa mwanzoni. Andaa juisi yako ya tende, weka maziwa pembeni, weka popcorn. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Christina Felicien pamoja na Iweni na Henry. Henry, ndani ya kodi leo.
Yes.
Na imani wewe unatufungulia kodi yetu leo.
Naam, kwa ufasaha kabisa. E bana, leo ndani ya kodi tunayo movie yetu kali kabisa inaitwa Hitman. Na movie hii ni miongoni mwa action movie ambazo zina trend sana katika kipindi hiki.
Wow.
Movie yetu inaanza ikiwa ya moto kweli kweli na inaisha ikiwa ya moto.
Yani.
Tunaiona director wake katumia ule mfumo wa kuanzia mwanzo, anaonesha mwisho, alafu anaonesha tena mwendelezo.
Wa utamu.
Ametuonesha namna ilivyoanza asili ya hawa watu. Anakuja kutuonesha walitoka wapi wakiwa wadogo, lakini anatuonesha pia mwishoni ilikuwaje kuhusu wao na jinsi nguvu walizonazo walivyozitumia. Ni bonge ya movie tunakwenda kuichambua hapa hapa ndani.
Wow.
Yes.
Mtazamaji wangu wa UoI Digital, unajua nini? Raha ya movie bwana. Acha tu tukwambie utamu wa hii movie ya Hitman. Siwezi hata kuelezea, maana ninatamani hata niwape vile vionjo kwa haraka haraka, lakini tulia nasi hapo hapo mwanzo mpaka mwisho mwa kipindi. Najua tumeshafahamu ndani ya movie kuna movie inaitwa Hitman. Tena so Hitman tu, HITMAN AGENT 47.
Yes.
Yeah.
Agent 47.
Kiingereza kidogo nimeenda shule, si ndio jamani? Au nimechapia kidogo. Kwa hiyo ndani ya movie yetu bwana, nataka sijui nianzie wapi.
Uko vizuri.
Naona raha mwanzo wa mwisho. Iweni, kuna scene ya kwanza ambayo niliona mwanzo wa movie tu tulianza kuona bunduki, hatukuona kitu kingine tofauti na hicho. Wewe ulionaje ile scene?
Ile movie kwa kweli niliipenda sababu walianza kwa kutuonyesha zile zana ambazo zinaenda kutumika mwanzo wa movie mpaka mwisho wa movie. Pia na wahusika ambao walianza kama ni maadui lakini mwishoni walikuja kuwa kama ndo wakombozi wa hiyo movie.
Yani, Iwe Henry, unaonaje movie ilivyotufungulia tu ile kodi mwanzoni?
Yes. Movie ni kali. Movie ni kali kama nilivyokwisha kusema mwanzoni. Movie inatuonesha star akiwa kama jambazi mwanzoni, lakini mwishoni kumbe yeye ndo star na anafanikiwa kumuokoa binti aliyekuwa anatafutwa na aliyekuwa
Katia.
Mm.
yes, Katia aliyekuwa anatafutwa na aliyekuwa hajifahamu kwamba ametoka wapi, yeye ni nani na asili yake ni wapi. Alikuwa anahitaji kufahamu zaidi kwamba yeye ni nani. Anatuonesha jinsi gani ameweza kudili naye mpaka anakuja kujifahamu hatua ya mwisho.
Mimi naona hata Katia hakuwa nafahamu kwa sababu babake alimwacha akiwa tu mdogo sana.
Yes.
Mm.
Na alivyomwacha hakumwambia chochote, alimwambia tu I want you to live.
Mm.
So japo mimi ile scene ya kwanza mwanzoni 47 ilihisi kama vile huyu ndio jambazi.
Jambazi.
Yeah.
Maana alivyokuja John Smith pale, unajua alikuja like anakuja kumsaidia yule mdada.
Kama yeah,
Mm.
of course.
Alikuwa serious sana.
Of course.
Lakini nilikuja kumgundua baadaye alivyokuja kumbananisha kwenye ile hoteli, akawa anamwambia where is your father? Unaona pale alibadilika kabisa, yani hata sura even hata anavyokuwa anaongea unasema huyu sio, hapa tumepigwa.
Pale alibadilika, alishtuka. Na alimwambia siko hapa kukuua, nipo hapa ili
Yeah.
Ehe.
Nipo kwa ajili ya kusaidia.
uishi. Yeah.
Lakini binti alikuwa na ujasiri, unajua aliamini watu wawili kwa wakati mmoja.
Of course alikuwa upande sahihi kwa sababu gani? Yule wa kwanza hakuwahi ongea chochote kuhusu yeye. Huyu wa pili aliyehisi labda ni mbaya kwake, anakuja kuongelea habari ya familia yake ambayo yeye yupo kuitafuta, yupo kwenye mchakato wa kuitafuta. Lazima alishtuka kidogo, alihisi lazima huyu mtu ananifahamu.
Lakini kwa upande wa huyu binti mi naona nikiangalia nafasi ya mwanamke alitumia ipasavyo, sababu akiwa upande huku yani ana play ile ipasavyo, na kuangalia upande wa yule ambaye alikuwa kama adui yake, kumbe ndo anayemkomboa, alikuwa ame play naye.
Mimi nampongeza kwa sababu sijui hakuvunjika moyo. Kwa wadada wa sasa hivi tukivunjika moyo kukuamini ni kazi jamani. Tukwende na kwa turudi nyuma.
Yule alikuwa havunjiki moyo.
Lakini yule mkaka alivyompatia ile, alivyomshika mkono akamwambia utajikumbuka mwenyewe baada ya kusi, kwa sababu yule mdada alikuwa na power
Yeah.
Eh,
ya kuona. Yani yuko hapa anaweza akasikia kitu ambacho kinatokea sehemu fulani.
Vision.
eh,
Na ndio maana yule wa kwanza alikwambia huwezi kumpata kwa sababu she's a ghost.
yes.
Yani ni kama mzimu. Anakaa hapa anasikia kitu ambacho kiko mbele.
Mm.
Na ulijisikiaje baada ya kugundua kwamba adui sio adui, adui ndio star?
Pale of course nilikuwa kwenye mkanganyiko fulani hivi kwa mara ya kwanza kipindi naitazama movie hii. Lakini pia nilifurahi kwa sababu gani? Wakati kama yule alikuwa anamhitaji yule binti Katia kwa ajili ya kwenda kumpeleka kule kwa majambazi sasa ili waweze kufahamu ni kwa namna gani ametengenezwa. Ndio wakati ambapo huyu Agent 47 anaibuka na anakuja kumtetea, kumkomboa. Nimegundua kwamba of course kuna wakati unaweza ukahisi yule naye ndio sahihi, kumbe sio sahihi.
Kumbe ule. Mtazamaji wa UoI Digital unaweza ukahisi uliye naye ni sahihi, kumbe sio sahihi.
Kumbe sio sahihi.
Twende kwa nani? Kwa yule mdada baada ya kumgundua yule mkaka kwamba amefariki. Mimi kwanza niliumia, lakini sikudhani ilikuwa ni sahihi. Ndio huyo tunavyosema unaweza ukahisi na mtu uliye naye ni sahihi, kumbe sio sahihi.
Yeah.
Sini ilikuwa nzuri sana, japo sijui nyinyi wenzangu mlionaje.
Ilikuwa ni nzuri kwa kweli, sababu kuna inakupeleka mahali fulani ambapo unaona, hapa mbona kama anaenda kupotea, lakini kwa hapo unaona kumbe anaenda ni kuzuri. Kwa hiyo hii movie tuseme ilikuwa ina play pande zote. Upande huu unaona kama huku, lakini ile movie mimi niliipenda na ilikuwa nzuri, na mdada yule amesimama yani yeah.
Kwenye nafasi yake.
Binafsi nilidhani kwamba Katia atakuwa kwenye wakati mgumu baada ya John Smith kuonekana kama amekufa pale alipopigwa risasi, lakini baada ya kumpata huyu Agent 47 anaweza kujielezea ni kwa namna gani anamfahamu, hatimaye Katia anamwamini tena. Sasa nikaa najiuliza kwa nini alimuua yule na yule alienda kwa makusudi gani?
Yeah.
Baadaye ndo anarudi tena John Smith anakuonesha uso wake halisi, kuionyesha ile sura yake halisi kwamba yeye alikuwa yuko upande gani na kwa madhumuni gani.
Kiukweli bwana, agent alituchanganya sana alivyoanza na ile scene.
Yes.
Yaani director aliweza kutukamata attention kabisa. Yaani kama attention alitushikisha vizuri. Scene gani nyingine unaona ni scene tamu sana ndani ya ile movie?
Sini ziko nyingi kibao, lakini miongoni mwa sini ambayo nilikubali ni pale ambapo kipindi Agent 47 bado ana play kama jambazi. Kuna wakati John Smith pamoja na Katia wanakimbia wakiwa kwenye gari, I mean, John Smith alikuwa anakimbiza gari. Kuna masniper ila
Sniper. Ah, yule baba ni fundi.
Balaa
miongoni mwa shoti zilizokuwa kali, Agent 47 kacheza shot kali, maana ile risasi ilivyopigwa ilikuwa ni tofauti na masniper wengine.
Yani.
Yes.
Risasi ilitangulizwa mbele na ilikuwa ni umbali na kulikuwa na magorofa, majengo. Mbaya zaidi, mbali na kuwa na majengo, wakati ile risasi inaenda, train ilikuwa inapita. Kwa hiyo ilipita ndani ya train, afu ikaenda ikapita kwenye gari.
Yani. Mimi nilijua kwanza niseme tu ukweli, director alijua kunichanganya. Mimi kwa kweli nilijua director ataipiga ile risasi kwenda mbele.
Yeah.
Ya baadaye naona ile anataka kushoot.
Akaitanguliza mbele.
Na nahisi kama vile yani mwanzoni tulichanganywa. The way ambavyo alishoot mimi nilijua kati ya J Smith au Katia atakuwa tayari hayupo kwenye ile level.
Amekufa.
Yeah.
Maana alikuwa akosi.
Lakini oya.
Alikuwa anashaba.
Oya.
Lakini hata ukiangalia, yani unavyoangalia ile movie mwanzoni unasema huyu hapa atapotea au yani alikuwa yani hata director anakufanya hapa uamini kwamba ehe, unatoka afu unarudi.
Kama utoke alafu unakuja kurudi. Hiyo scene kwenye treni
Tuambie, tuambie, tuambie.
Tupe tu.
pale ambapo yule nani agents alikwenda kum jamani.
Yeah.
Jinsi gani kuna utamu yani.
Nacheka kwa sababu nashindwa kuelewa ile agent alikuwa anataka nini.
Yeah.
Unajua tena sio kwenye treni, tuanze kwenye kituo cha polisi ambapo alikutana na Berin leo.
Yeah.
Kwa hiyo wengi walikuwa wanajua ile ni namba kimasiara. Na alimuuliza unaipenda familia yako? Ile scene ilikuwa ni bonge ya scene.
Lakini pia Agent 47 alionyesha ujasiri pale kipindi anaenda polisi. Just imagine anaenda polisi, ana begi la silaha,
Polisi ana mitutu ya kutosha. Sniper yake ameandaa pia.
ameiweka kwenye begi na pale anajua, anafahamu kabisa kuna zile ni mahali pa kusachiwa, yes.
Lulz. Yeah.
Wanamsearch, lakini hatimaye wanaona lile begi lina risasi pale, lina bunduki ile ya sniper, lakini pia alikuwa ana magazine za kutosha kwenye mifuko yake. Kwa akakamatwa.
Mimi nahisi alifanya hivyo kwa sababu Katia na John walikuwa wa kwanza kwenda kufanya ile tukio pale.
Walikuwa ndani.
Maana alimwambia tukio pale tunakuwa safe. Na mimi niliamini kweli John anachokiongea it's true. Kwa hiyo alipofika pale wakapiga zile risasi juu, then wenyewe wakamatwa akaingizwa ndani, si ndio?
Yes, tumuonyeshe mtizamaji kidogo jinsi alivyotoka pale baada ya kukamatwa.
Yeah, ni kweli.
Maana mezani kulikuwa na ile bunduki tayari na yeye alikuwa amefungwa pingu.
Yeah. Na Berlin ali
Uliona alivyotoka?
Ni bonge ya movie mtizamaji.
Yaani Berlin alichukua ile risasi.
Ni
Yeye ndio kosa alilofanya.
yeah.
Alichukua risasi akaenda kuiweka ndani ya silaha.
Silaha, yes.
Akamwambia, do you love your family? Unaipenda familia yako kweli? Na alikuwa anajua mpaka familia hiyo baba ina watoto wangapi, ina mke, ina nini, ina nini, sijui unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo akawa anamuuliza, unapenda familia yako? Mimi naweza nikatoka hapa, lakini akawa haamini.
Yeah.
Yeah.
Kitendo cha kunyanyua tu ile meza. Jamani, I was like, hey.
Ni miongoni mwa sini ambazo zilikuwa kali sana na ni sini ambazo hata ukipanga kuziiga yani ni sini unique sana.
Ni ngumu. Ni ngumu sana.
Na ni sini ambayo wahusika wake wamejiamini sana.
Sijawahi iona kwenye movie.
Sana.
Yeah.
Kwa hiyo hata tuseme tu kiukweli, nani huyu John Smith ambapo alitaka kwenda kumwokoa yule mdada alipasua kioo, alifight kwa kweli yule jambazi. Jambazi alijua kutuchanganya vizuri.
Of course.
Iweni, ni sini gani ilikuwa ina ubunifu ndani ya movie ya Hitman?
Ndani ya movie ya Hitman sini ambayo yani wametumia ubunifu ule wa kipekee ni ile ambayo agent ambaye alikuwa ndo ni adui anabadilisha mavazi, yani huku akiwa anatafutwa anabadilisha mavazi, yani wale wanaomtafuta hawamuoni.
Wanapishana naye kwamba hawajui huyu ndio tunaenda kumtafuta, na alikuwa hawezi kuua.
Yeah. Ehe.
Mwingine alikuwa anaweza akafanya tukio bila kuua, akachukua nguo ya mtu na akaondoka kabisa free, akaenda kufanya kitu
Yeah.
Na pia agent huyo alikuwa amejiamini sana sababu anatafutwa na anajibadilisha, anaendelea.
kingine. Sana. Hivi umeona kwanza ile mtoto alikuwa amebeba nyuma?
Of course.
Yeah.
Kwanza nitaka kujua
Aliyemshtukia ni mmoja.
masikio alikuwa hawezi kuona yule mtoto alikuwa amebeba kule nyuma.
Mmoja aliyemshtukia ni mmoja, lakini kumshtukia yani kumshtukia ni kosa la jinai kabisa.
Na yule mmoja baada ya kuzimishwa akachukua nguo. Kosa la jinai sana. Watu wangemwacha akaenda, afu alikuwa
Na pia ni sifa mojawapo ya mtu yeyote ambaye ni agent. Ukiona umeshtukiwa lazima yani upotee labda.
kwa kweli wakati ya maagent yule nilimkubali.
Of course.
Henry, tupe sini ya mwisho tuende break fupi tumwache msikilizaji.
Sini ya mwisho tuondoke na hii hapa, wakati tunarejea baadaye tutakujuza mengi, lakini sini kali nyingine ni pale ambapo alikuwa pale hotelini baada ya Katia ameshafahamu Agent 47 ni mtu gani, alikuwa nini, alikuwa anamtafuta.
Mengi sana. Yeah. Ameshafahamu ukweli. Na alimpa mtihani mgumu, nakumbuka?
Yeah, of course. Lakini kwa kuwa Katia alikuwa ni mwanamke shupavu, alikuwa ni mwanamke wa yeah,
Hapa sana.
Pambana sana.
alikuwa amefungua fungua
Yeah.
Ile bastora.
ile bastola anaifanyia usafi nini, kama unavyojua bastola ikitumika sana inatakiwa kufanyia usafi. Wakati ameifungua pale, yeye anapata zile vision tena. Kwa sababu tunafahamu ana nguvu ya kuona kitu kinachokuja wakati
Kitu ehe.
Yeah.
dakika kadhaa mbele. Wakati anatathmini tu kwamba kuna kitu kinakuja, ndio wakati pia Agent 47 anashtuka.
Yes.
Ehe.
Alafu anakuja kushtuka, hana bastola.
Anashika kwenye kochi? Yani.
Alafu ndo magaidi wamefika sasa.
Ilibidi tu mkono upigike pale.
Yeah, ili
Niliona ngumi zilitembea, watu walishikana mashati, watu walifuana, watu wali
yes.
Yaani pale alionyesha kwamba nikishindwa silaha hii nguvu
nitafanya
Of course
ninazo.
ehe.
ilikuwa ni pata shika.
Mimi naona director alicheza patamu.
Yeah. Yeah.
Kwamba hakutegemea kwamba huyu agent, ile agent peke yake ndo anaweza kufanya ile nini, ile kupigana tu kwa sababu ya bastola. Unajua kuna wengine wanafanya kwa ajili ya bastola tu.
Yeah.
Yeah.
Mwingine anaweza kupigana hata kwa ngumi. Kwa hiyo mdada alikuja kuomba msamaha baadaye, like, jamani nisamee, mimi sikujua, 1 2 3.
Yeah.
Yeye akamwambia usirudie.
Okay.
Ehe, usirudie. Mtazamaji wa UoI Digital, tupate break fupi, tukirejea nataka nikwambie sini baada ya Katia kujua ukweli na kujua kwamba Johnny ndiye adui na huku 47 ndiye rafiki mwema kwake, na yeye ndo alipaswa kuwa tangu mwanzo mwa movie mpaka mwisho mwa movie. Tupate break fupi kutoka kwa wadhamini wetu wa Chuo Kikuu cha Iringa. Tukirejea hapa ni mwendo wa kukupa utamu na uhondo ndani ya movie ya Hitman. Mtazamaji wa UoI Digital, tumerejea. Kipindi hewani ni My Movie na ndani ya kodi tumekuletea movie inaitwa Hitman Agent 47. Si ndio jamani? 47 alivyotunyoosha.
47.
Iweni ile sini ya Katia baada ya kuulizwa na agent kwamba alimuuliza agent kwamba babako yuko wapi, na wakaahidiana kwamba hawatamzuru, hawatafanya chochote, waende wakafika kule, japokuwa tayari walishatrakiwa na maadui, si ndio? Kwamba wanaelekea wapi na wanafika kwenda kufanya nini.
Yeah.
Yes.
Wewe ulionaje mpaka anafika kule, vita zikaanza kupigwa, majambazi kufika pale, ilikuwaje?
Ile mi niliona ni nzuri sababu yule Katia alivyojua kwamba baba yake ambaye tuseme alikuwa kama anamuona kama adui na alijua kwamba ndiye baba yake. Na Dr. Litvinenko alivyokuja, walivyokutana na huyo Dr. Litvinenko
Ni kama alikuwa baba mtu ndo alimkumbuka.
Of course. Na alijieleza mapema kabla ya binti kumuuliza.
Yeah, binti. Binti alikubali ukweli.
Lakini binti alikuwa ile hata ile moyo wa kuamini alikuwa nao, licha kwamba baba yake ndo aliyemtambua kusema huyu hapa ndo mtoto wake.
Lakini mi naona licha ya kwamba binti kama alipata ugumu fulani kumkubali, lakini ilibidi akubali na uhalisia kwamba kweli babangu alifanya vile ili mimi niishi. Bila vile wangekufa.
Shauku aliyokuwa nayo ni kuwafahamu watu wake wa karibu. Maana ilikuwa ni kama amepoteza kumbukumbu, ni kama hana mtu wa karibu anayemfahamu.
Mi nahisi
Lakini mi naona kwenye hii scene binti alipata shida kuamini, sababu alikuwa anaona kama ni maadui, afu akaja kujitambulisha kwamba ndo ndugu zake.
Wapi?
maagents kwa nini asingejua kama tayari tumeshatrakiwa na watu? Kwa sababu binti sasa alikuwa anaweza kusikia. Ndio ni kama hapa kuna sehemu walifeli kwenye movie, si ndio? Kwa
Yeah.
Kuna
sababu walitrakiwa na wale majambazi, waliwafuata mpaka wanapokwenda, mpaka nani ile anamwambia hakikisha ufanye nini, nini hushikwi na kamera, yani unaswi na kamera.
Yeah.
Alifanya mbinu zote ile dada.
Of course, lakini unakumbuka swala lake la kuweza kupata zile vision za kwamba anafuatiliwa. Ilikuwa lazima akili yake cool down. Akiwa kwenye pressure hawezi kukumbuka chochote.
Yes.
Kuna wakati Agent 47 alikuwa mpaka anamuita Katia. Akimuita hivyo ndo anakumbuka. Yaani ndo anavuta zile vision, yeye yale maono ya kitu kinachokuja, alafu anakipresent kwamba kuna wanakuja wawili, wanakuja watatu.
Yes.
Anakuja watatu na
Yeah,
Yes.
alimtumia unajua walimeche, alikuwa akishika meza anamwambia Katia 2 people, Katia 3 people.
yeah, of course. Ko
Lakini creativity ambayo ameitumia ni ya kipekee sana, sababu aliamini kwamba mimi nikitulia naweza nikaona nini kinachoendelea.
pale of course. Nini kinachoendelea?
Yale hata kimaisha ya kawaida jamani.
Yeah.
Unajua ukiconcentrate ukatulia kabisa ukatuliza akili yako, kuna vitu unaweza ukavijua.
Of course.
Yes.
Ehe.
Na aliamini kwamba akiwa na hasira hawezi akafanya akatambua kitu chochote. Kwa hiyo alikuwa anatulia, anaona kinachoendelea.
Kilichowaponza baada ya kutrakiwa bana, kuna ile familia ilikuja ikajifanya wana watoto wenyewe. Tena mama alibeba mtoto vizuri.
Yeah.
Alikuwa kama vile anabembeleza, sijui unaelewa.
Yeah, of course, of course.
Umefika hapa nashangaa bastola.
Na
Tena mimi nilihisi yule agent anataka kuwasaliti. Unajua hii movie kama ile kuna muda star anakuja, kuna muda star anatokomea.
Ni kama anatoka.
yani kunakuwa kama kuna usaliti fulani hivi.
Ehe, alivyonyosha akasema go down, nikasema kwani nini tena kinaendelea? Kumbe nyuma tayari kuna watu walikuwa wameshakuja, wani wanaitwa mashakunanku, si ndio?
Yeah, of course.
Walikuwa washafika pale,
Shakunako ashatokea.
Kiswahili cha kisasa unaweza ukasema chawa.
Kulikuwa kuna chawa
walikuwa
Chawa
ishatokea.
washafika pale.
alikuwa amefika na
Na siku zote alikuwa ni machawa wa John. Kumbuka John alikuwa chini ya kiongozi mwingine tena, ndio.
of course.
Alikuwa akimtuma nenda kafanya kitu fulani, John anaenda.
Yeah.
John hivi anaenda. John hivi. Baada ya hapo bwana, ile sini
Na John kwenye kuplay part ya uchawa mimi naona alikuwa vizuri sana.
yule bonge ya chawa. Kwa sababu hakuna aliyemgundua mpaka tulikuja kumgundua sisi mwishoni pale alivyokuja kurudi mwenyewe akamwambia
Of course.
Na ilikuwa ni ngumu kusema tumgundue kwamba huyu ndo chawa.
mimi ni the best. Ehe, na alikuja akasema mimi ni the best more than you. Hapo ndo ugomvi ulipoanzia.
Yeah.
Yeah.
Sini ya baada ya hapo bwana ilikuwa ni sini gani?
Of course, Agent 47 pamoja na John Smith walikuwa ni kama wana ushindani hivi ya kwamba ni nani ataonekana beta zaidi kuliko mwingine, na pale ambapo Agent 47 anakimbia akiwa yeye Katia pamoja
Na
na Dr. Litvinenko, Dr.
Litvinenko.
Litvinenko, yes, Dr.
Litvinenko, mpaka unywe maji.
Yani inahitaji
Litvinenko.
Litvinenko.
ushibe kabisa.
Okay.
Wakati wanakimbia mi nilitegemea watafika mbali, lakini the way kile kikosi kilikuwa kimejipanga, walishikwa kwa namna ambayo hata kama ungekuwa wewe usingetoka pale.
Yani usingetoka. Mara kwanza sikujua kama zile zilikuwa ni kamba, unajua. Nikasema mbona mkuki tena?
Of course zile
Then nakuja kuconcentrate naona he, kumbe ni kamba.
zilikuwa ni kamba na ziliweza
Lakini dhana waliweza kuzitumia za tofauti tofauti, tumie nguvu, tumie kamba, vyote.
Mimi kila kitu element tukupate hata kwa mawe.
yeah, pale Agent 47 baada ya kuona hakuna uwezekano wa kuwaokoa wote, anaamua kumwokoa
Walichojali tumpate.
Katia.
Katia mwenyewe na anamwacha Dr. Litvinenko anakamatwa na wale majambazi.
Litvinenko na mimi naamini Agent 47 alikuwa na maana yake.
Yes.
Kwa sababu baada ya kumchukua Katia alipewa amri na yule mzee Litvinenko kwamba ondoka na Katia umuokoe yeye, mimi hata nikikamatwa.
Of course. Yeah.
Lakini kumbuka pale pale yule agent aliweka kitu ndani ya mfuko wa Dr.
Yeah. Dr. Litvinenko.
Litvinenko, kwa maana ya kwamba wewe hata ukiondoka mimi nitajua uko wapi, nitakutrack na nitajua uko sehemu gani, si ndio?
Yeah.
Baada ya hapo ndo zikaanza kufuata digi sasa. Za nivute nikuvute.
Yeah.
Ile si ngoja jamani. Hivi kwa nini nyinyi mnatufanyaga sisi tuwe vyanzo? Ni vyombo au vyanzo vya kupitia madaraja? Kwa nini agent alimtumia Katia?
Tunakuwa kama daraja.
Ah, of course.
Tena alimfunga kamba kabisa. Kamba ni wewe ukitoka hapa utoki.
Yeah. Yeah, of course unajua Kuna wakati wa kufanya maamuzi magumu. Wakati wa kufanya maamuzi magumu unapofika lazima ufanye. Tunasema kuna wakati unafanya maamuzi magumu kwa ajili ya faida. Hata kama ni haijalishi kwamba yatakuwa na hatari kiasi gani, ila kwa sababu kuna faida kubwa zaidi ya hiyo hatari iliyopo, lazima ufanye.
Lakini kwa kweli Dr. Litvinenko alipitia mateso.
Na pia alionyesha
Yale mateso,
Ile sindano hivi kwa sababu ile sindano niliogopa.
uvumilivu mkubwa sana.
ile sindano ni mateso ya kisasa.
Nilijua ya utasema hata hutaki kusema.
Lakini alionyesha hali ya uvumilivu mkubwa sana.
Yeah. Alivumilia sana kwa sababu mateso ya zamani tulikuwa tunategemea mtu atachomwa kisu, atapigwa ngumi.
Kichapo, kipigo,
Siku hizi ni sindano. Ile sindano bana, alikuwa mwekundu mwili mzima na kutetemeka.
Inakuweka sehemu
Kwa hiyo ni aina ya mateso ambayo yapo kwa kipindi hiki cha sasa, watu hawa askari wanapenda sana kuyatumia kwa magaidi na vitu
kwamba unasema ukweli mwenyewe bila kujua.
Kwa sindano unajikuta unaongea kitu ambacho kipo.
kama hivyo. Yeah. Yeah.
Kipo ni cha kweli na haudanganyi pale. Unajua unakuwa na control na ile sindano.
Alivumilia sana.
Alikuja kuzinduka pale baada ya agent kufanya makubaliano na wale kina John Smith kwamba mimi nitawapatia njia. Maana unajua njia wale walikuwa wanataka namna ya kumtengeneza agents ambaye ni bora.
Yeah.
Maana walimtengeneza John ikafeli. John akawa sio bora kama Agent 47, si ndio?
Kama 47 years.
Kwa hiyo wao wakawa wanajua huyu tukimpata atatupatia mbinu. Na mbinu ilikuwa ndani ya kichwa cha Katia, kumbuka. Kwa hiyo lazima ili kumpata yule ile nini ile wanasema information nzima,
Yeah. Yeah.
Yes.
wachukue nini ya ubongo wa Katia.
Wakati ya.
Kwa hiyo akaona nyie mnataka hiki, hichi hichi. Mtaka viwili kwa pupa vikosa vyote. Alikuwa anamtaka doctor, alikuwa anamtaka na Katia.
Vikosa vyote. Yeah.
Kwa hiyo Katia akaona nyie hamnijua kama kulipeka ndege humo ndani ya ile headquarter
Mi ndani ya mi.
Na kati ya action yani alizokuwa anazifanya zilikuwa yani ni za kiupekee kwa kweli.
kabisa.
Ile helikopta ilitoboa gorofani mjue, ndio maana alikuwa anakosa wapi aelekee, lakini baada ya kufahamu kwamba anatakiwa nifanye hiki, alikuwa lazima anachukua maamuzi magumu pale.
Yeah. Yes.
Ila ile namna helikopta ilivyotoboa gorofani pale ikaingia ndani,
Mimi mwana tu John anamkimbiza boss, twende baba baba, twende na kitambi.
Kuelewa imedondokaje
unajua
Mambo yamebuma.
yani.
John baada ya kutaka kurudi kupambana na Katia pamoja na Agent 47, kipindi anataka kurudi, bosi wake alimwambia hapana, usiondoke, nataka unilinde mimi.
We tuondoke. Maana nimekutengeneza kwa
Sababu alikuwa ni mtu ambaye amemwamini.
Of course alikuwa anajua nini kinafuatia.
Kwa hiyo ile kumbuka agent
Yes.
Action zilikuwa za moto.
alikuwa ana akili kuliko wale. Na yeye ndo project ambayo ilifanikiwa.
Yeah, of course.
Aliweza kwenda na akafika kwenye ofisi zao na ile wanaingia mwamba akanyosha bastora.
Yeah, na akawasubiri.
Kichwa ni ile mkono, bullet ya agent mwenzetu alikuwa ni mkono. Bila hivyo angempasua ubongo ule mzee.
Of course. Of course. Ila namna alivyoingia pale sijui sijui, lakini aliwasurprise.
Aliingia kwa style yani.
Dr. Litvinenko anaamua kujisacrifice baada ya kuona kwamba kuna uwezekano wa kuwapoteza wote. Na helikopta ilikuwa tayari imeshaondoka, yeye pamoja na yule aliyekuwa jambazi kuu mwenyewe, mmiliki wa vile vikosi. Aliamua kulipua bomu akiwa kule juu, lakini cha ajabu John Smith pia tunaona anapoteza maisha kizembe kabisa, kizembe kabisa, maana
Tena alikuwa kizembe sana maana alikwenda mimi nilichomuona wewe uzembe, ndio maana tuseme project yake nayo ilifeli.
yeah, of course
Kwa sababu huwezi kwenda kumlazimisha mtu aseme like wewe unashindana na mimi unaniambia sema mimi ni bora kuliko wewe. Yaani nisemaje wewe ni bora kuliko mimi wakati mimi ni bora kuliko wewe?
Kati kwenye
action ndo zinaongea.
Kwa hiyo ugomvi ndio ulianzia hapo.
kupambana action inasema wewe sio bora.
Yeah.
Ehe, ndio ugomvi ulipoanzia. Walipigana, walipigana jamani, walipigana. Ikafikia stage yule Agent 47 akaona huyu nani yake ilifeli, shoti inamtosha.
Bonge ya sin. Of course.
Akambanisha kwenye ukuta. Alafu yeye mwenyewe unajua alipasua ukuta.
Alitoboa kwenye shot.
Alitoboa moja.
Kifa yani alijitimbia kaburi lake mwenyewe.
Kwa hiyo yeah.
Ndio kwa mwisho wake pale pale. Baada ya hapo lakini Nahisi Katia hakujisikia vizuri baada ya kumwona babake amejisacrifice.
Of course ilimuuma kiasi fulani, lakini hakukuwa na namna, kwa sababu mwisho wa yote lazima ilikuwa daktari ili kumaliza ile mfumo wa kwamba kufelisha ile project ya magaidi kupata system nzima ya jinsi ya kutengeneza maagent wengine, ilikuwa lazima afe nao kwenye
Aondoke. Na alikuwa hataki yeye kwamba maagents wengine waendelee kutengeneza, si ndio?
yeah. Maana kwa vyovyote wangeweza kumtumia kule walikokuwa wanaelekea kwamba aweze kutengeneza, maana ni daktari na ni lazima anafahamu information nyingi kuhusu kwa vipi atatengeneza maagent wengine.
Agent 48 alivyotokea.
Eh, naye alianza kwa namba nyuma.
Inaweza
Kama tulitaka kumjua au tulitaka kwani ni lazima?
ya.
Si unamwona tu ni agent moja.
Au ingetuchanganya, maana unakumbuka walikuwa ni kama mapacha hivi, walikuwa
Sasa unajua ni agent moja.
Wakawa ni wanafanana.
wanafanana yeah, kupitia zile namba.
Kwa hiyo unawatambua kupitia huyu hapa ni Agent 47, huyu hapa Agent 48.
Katia ona alivyofanya action zake pale kupambana na wale majambazi ni kwa sababu aliona babake anaenda kufa au aliona hapa sasa imefikia stage siwezi kuvumilia?
Katia mimi nadhani kitu ambacho amekifanya ni kitu ambacho yani tuseme cha kipekee, sababu
Aliona hakuna njia au?
Alikuwa hana namna. Akasema ngoja tu nipambane kwa kihivi ili aweze.
Mimi sikujua kama Katia anajua kupigana. Hivi nyinyi mliona kama mwanzo mpaka mwisho anapigana? Mimi kama tu anaambiwa haya run, ana run. Yaani yeye ni kurun
Yeah,
Alikuwa ni ujasiri, maanake alikuwa anaonyesha ule moyo wa utayari.
tu.
Kusema nenda anaenda, nenda anaenda.
Lakini kama hakumwamini Agent 47 mwishoni, alimnyoshia bastola. Alihisi kama vile agent ndo amefanya plan hiyo mzee kufariki.
of course.
Unaona kabisa baada ya hapo walikuja kwa best partners.
Team.
Maana baada ya 48 kufika pale akamwambia Diana anawasalimia, wote walinyosha
Yes.
Yeah, walinyoosha.
bastola kama usituchanganye, maana tumepitia mengi afu ndio tuongezewe mengine, tuachane nayo.
Yeah,
Mtazamaji wa UoI Digital, mpaka hapo tumefikia tamati mwa kipindi chetu cha My Movie kinachokujia kila siku ya Jumapili. Ndani ya kipindi hiki kuna utamu, uhondo, ladha na vitu mbalimbali ambavyo sisi tunakuletea tukiwa tumeviweka ndani ya kodi. Wachambuzi wanakufungulia, wachambuzi wanakupatia mengi, na mimi pia nakuwa nakupa vionjo vya mbali kwa mbali, nakwambia hapa alifanyia hivi, hapa alifanyia hivi. Lakini tuseme ukweli, Katia alicheza Superwoman, namuona katika movie alikuwa ni Superwoman.
yeah, of course.
Alianza kwa kutrust, akafanya na mwishowe akafanya kitu ambacho hata sikuamini. Mwanzoni alianza yule wa kuambiwa run, ana run. Mwishoni akaambiwa fanya, anafanya, lakini mwisho wa siku hakutaka kusubiri ile amri ya kuambiwa fanya, ikabidi aanze kupigana kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya baba yake, kwa ajili ya rafiki yake Agent 47. Ulikuwa nami Christina Felicien pamoja na Heli Iweni hapa hapa ndani ya UoI Digital. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ndani ya channel yetu ya UoI Digital. Asante.